Ndani wana nafasi gani katika kikosi cha Yanga? Niko na MZEE wa KILINGE kama mwenyekiti wa tawi la Machinjioni wa Young Africans. Leo niko kwake. MZEE wa KILINGE, habari yako?
Ni bwana, nashukuru Mungu, mambo vipi?
Tuko poa lakini mzee, naona unazidi unataradadi kulikoni tena?
Fresh. Ngoja ninakula jiboost, jiboost.
Eh?
Nani?
Mzee, naona unajibusti.
Eh, ninakula.
Lakini upande wa pili unasema kwamba wao mnadungwa sindano. Hiyo ni mmezugia tu, lakini wao wanapigwa sindano papa.
Yaani hii hapa hii ukishakunywa hii unakuwa na akili nyingi sana timamu, alafu spidi ya ajabu kama watu walioenda kwenye sayari wale.
Mm. Eh? Eh?
Eh, unakuwa na akili nyingi sana hivi.
Hatari.
Eh, lete habari ndugu yangu.
Bana, MZEE wa KILINGE bana, tunataka kuzungumzia hasa wachezaji wazawa na toka Pedro ameingia ambao ni kocha, head coach wa Young Africans. Unaonaje? Maana tunaona kama wamewekwa mbali kuliko vile tulivyozoea. MZEE wa KILINGE, nini maoni yako hasa kuhusiana na hili swala?
Kwanza nashukuru kwa kuniuliza swali la msingi na swali ambalo watu wengi wenye akili timamu wanajiuliza na watu wengi wanaotaka mpira uendelee wa Tanzania wanajiuliza sana. Unajua, tuwe wa kweli wana Yanga, ifike sehemu mwana Yanga usiwe mnafiki, na ifike sehemu hii ni unaweza ukajivunia Kitanzania, kwa sababu ukiangalia kipindi ambacho cha Nabi, tukija katika stori ya kocha ambao Nabi, kocha Nabi ndo aliibua baadhi ya wachezaji sawa wa Kitanzania. Kuna wachezaji wengi wa Kitanzania alioibua nani Nasri Nabi, na alafu ukiangalia timu ya taifa ambayo ilikuwa inafaidika kupita Yanga Afrika kwa asilimia kubwa kwelikweli, yani sawa. Akaja Gamondi akakiendeleza kile kitu sawa, akakiendeleza kile kitu, ikawa ukuta wote ulikuwa unatoka Yanga Afrika. Sisi tunaelewana vizuri. Huyu Kibwana alikuwa anapata namba kipindi ambacho Shabalala yuko Simba, Kibwana na yeye alikuwa anapata namba wapi? Timu ya taifa. Sawa, kina Faridi hao waliitwa. Sijui unaelewa vizuri. Watu wote ukiangalia nafasi ya kati mpaka unapata nafasi ya mbele unakuta top wengi watu wa Yanga waliotoka. Yanga ilikuwa inaita wachezaji wanane mzima, karibu 10. Wanane, tisa, 10, saba. Umeelewa vizuri? Na alafu hawa wakiitwa sio wanaenda kukaa kwenye benchi, wanaenda kucheza mechi. Yaani wanaenda kucheza mechi za ushindani kwa sababu wako vizuri. Sasa hii yote kutoka kwa Nabi, kutoka kwa kocha Gamondi, akaja nani Hamdi, si ndio eh?
Hamdi ya nani
So Hamdi. Akaja nani Gusa Achia Lamovic.
Ramovic na kaja Hamdi.
Akaja Lamovic katoka kajoga Hamdi. Umeelewa? Baada ya kutoka yeye akaja kocha wengine sasa. Sawa? Sasa ukija hata kipindi cha Romain Folz, sijui tunaelewana vizuri, na yeye aliibua wachezaji. Aziz Andabwile alikuwa Yanga Afrika apati namba, lakini tayari ilikuwa tayari tumeshaanza kumuimba, kashatengenezwa. Aziz Andabwile alikuwa midfield mzuri. Sawa? Na ukija kibwa nani huyu kapteni wetu Mwamnyeto alishorudi katika nini? Katika fomu, yani alishorudishiwa, yani tayari ile fomu aliyopoteza kwa kipindi chote. Yani ilikuwa tayari Bakari Nondo yule ameanza kurudi. Kipindi cha nani? Mr. Minuno, Romain Folz. Sasa kaondoka Romain Folz, kaja huyu kocha wa sasa hivi. Lakini wazawa kupata nafasi imekuwa chachu, imekuwa ndogo mno. Sasa tuulizane mimi na wewe. Manake kwenye magrupu mengi wanajadili na wanaongea, wanakuambia wazawa hawana kiwango, si ndio? Wazawa hawana kiwango, wazawa hawajitumi mazoezini. Hivi unataka kuniambia wachezaji wa Yanga wako wangapi? Wako 20 karibu na nane au 30 nzima na nane, si ndio? Au unataka kuniambia 12 wa kigeni hao ndio wanajituma? Sasa kama wanajituma na Senikoma mbona naye aanze? Si nakuuliza? Umeelewa? Yule namuuliza mtu ambaye anayesema neno kujituma wachezaji. Lakini kuma mbona aanze? Mbona wamekuja wachezaji hapo wametoka wametolewa kwa mkopo? Ilikuwa wajitume mazoezini? Hapana. Tunakuja sasa. Huyu Buba ina maana anajituma sana mazoezini. Unataka kuniambia iko kitu? Kwa maana ile tunapokuja hapa kitu kimoja. Leo unataka kuniaminisha jambo moja kwamba ina maana Sure Boy hawezi kucheza na hata wale tuliocheza nao wale. Nani ya? Hawa timu A sijui wanaitwa.
Timu A.
Sure Boy ina maana hawezi kucheza nao. Wale pale. Faridi Musa hawezi kucheza nao wale. Yaani wamekosa kujituma mazoezini wakakosa kucheza mpira kama yani kucheza na wale. Inaweza ikaja hiyo. Hebu niambie toka aje kocha huyu. Toka aje kocha huyu. Niambie mchezaji mmoja tu uliosema wewe kamuinua kiwango ukasema wow.
Niletea
Kwa mchezaji wa kigeni, wa ndani.
Iwe wa ndani iwe wa kigeni. Sina kuuliza. Zamani ilikuwa unaona yani akikosekana mtu fulani kwa pawa yake ilivyo, yaani unajua hapa kweli mtu kwa mtu kweli mtu. Nakuuliza wewe, kocha huyu toka amekuja, niambie hawa wanasema kwamba wazao hawajitumi, niambie kocha huyu toka amekuja wachezaji gani wa kigeni kawapandisha, yani kawa daraja juu kabisa, top kweli kweli, yani ukasema leo kuna balaa, mchezaji gani toka kocha huyu?
Ili nitaomba niwaulize ambao wanatufuatilia kupitia Jamhuri TV watujibu ni kocha gani, ni mchezaji gani ameinuliwa kutokana na swali la MZEE wa Kilinge.
Kwa sababu Nabi kuna watu walioibua, unajua kabisa hapa kocha kawaibua. Gamondi kuna nani wachezaji kawaibua na kawaendeleza, ina maana kiwango kipo, kawaendeleza na kawaibua tena. Tunakuja kitu kingine, kocha ambao gusa achia, unaona kakiendeleza kiwango. Tunakuja Hamdi, unaona kakiendeleza kocha wachezaji kiwango, sawa. Ramovic kaibua na ujinga wake wote, watu wanasema sio kocha, si ndio? Lakini kaibua baadhi ya wachezaji akaacha jina legacy, sawa. Lakini huyu kocha niambie wachezaji gani toka amekuja yeye unasema performance wow, yani kwa wachezaji, yani kwa mchezaji mmoja mmoja kusema huyu kazidi kumuibua na kumpandisha zaidi na zaidi. Niambie mchezaji gani ambayo wewe leo Mtanzania unawatukana hawa wazao wote. Hawa wazao ndio wanafanya nao mazoezi hawa, bila hawa hawawezi kuwa bora hawa na hawa hawawezi kuwa bora. Sijui unaelewa vizuri. Tafasiri yake ni wachezaji wanategemeana. Sasa leo ukisema Shahani atolewe, atoke, atupishe kwa msimu ujao, wewe unaonekana Mtanzania ambayo unaonekana mtu ambaye hujui football. Haya, leo Shahani unapomwacha unaenda kumsajili nani? Pacome? Ah, nani Mzize, nani Aziz Ki? Ukimwacha Shahani umsajili Aziz Ki. Ukimwacha Shahani inabidi ukamsajili Mbangula. Si ndio nafasi yake mzawa? Ukimwacha Shahani inabidi ukamsajili Chobwedo, sijui kitu gani huko. Sijui unaelewa vizuri. Ukimwacha nani huyu nani Faridi Musa inabidi ukamtafute mchezaji mwingine mzawa. Sio unamwacha mzawa unaenda kuchukua kigeni. Hawa unawezekana wanachanganya wanayanga wengine na akili zao ambao ziko tofauti. Wanachanganya hiki kitu. Unapomwacha mzawa unachukua mzawa. Niambie wewe unayemwona mzawa aliyomzidi kiwango ambayo nani? Shahani kwa ubora. Niambie.
Kwa hapa ndani.
Unayemuona kwamba ukimleta Sure Boy hana kiwango, huyu unayemleta ana kiwango kupita Sure Boy. Niambie kwa hapa ndani. Sawa? Niambie Faridi Musa yani ukimwacha kwamba huyu unayemchukua Faridi Musa, unayemchukua pengo la Faridi Musa ataonyesha kiwango zaidi kama Faridi, yani tofauti na Faridi Musa. Sijui naelewa vizuri. Sasa hao wachezaji wote kwanza ukomavu waliokupitia mechi kubwa walizocheza ni tayari tofauti. Hata yule ukimleta mzawa inabidi uanze kumtengeneza na kumpika
aingie kwenye mfumo.
Aingie kwenye nini? Kwenye mfumo. Sasa leo unaposema kwamba aachwe Shahani, wewe wanaanga, wewe akili inakuwa huna. Leo Shahani huyu huyu wasisahau tulienda kumchukua kule na ndege, tulimpokonya nani?
Simba.
Sawa, si tukajisifia pale. Tumetuma ndege na tusingempata huyo kama sio makamu wa rais wa Zanzibar. Yaani wa Yanga. Makamu wa rais wa Yanga kwao si Zanzibar. Tusingempata kiholela, yani kwa haraka haraka namna ile kwa mipango aliyokafanya. Sawa, lakini tunakuja Ibrahim Bacca umemchukua nyuma kulikuwa Bakari Nondo mwenyewe alikuwa kwenye ubora zaidi. Alafu kuna Jobu anako kwenye ubora, kipindi kile kuna mabeki wengine. Ila ni Bacca, Ibrahim Bacca alikuwa anakaa kwenye benchi lakini anatoka mmoja anaingia mmoja. Mzize umempandisha kutoka chini anakuja juu. Alivyokuja juu kipindi cha Nabi anachezeshwa Mzize. Musonda anatokea anatoka pale Mzize na kukosa magoli. Kwani Mzize hajatukana? Lakini ukomavu umempa kwa kucheza mara kwa mara. Haiwezekani wachezaji ifike mechi 10 nzima mtu hajacheza hata mechi moja, shehe. Alafu siku anakuja unampanga, unategemea hatoe kiwango. Wewe utaonekana wewe hujui football. Kwa sababu mchezaji anahitaji kucheza baada ya mazoezi, mchezaji anahitaji kucheza mazoezi na mechi vitu viwili tofauti. Leo umewachukua wale watoto wa Kizanzibari, Casemiro na mwenzie nani huyu dogo mmoja huyu nemsahau nani, Minju. Sijui unaelewa vizuri. Leo yupo pale unashindwa kuwachezesha angalau dakika 20 na timu A. Sasa wale wakacheze wapi, wakajifunze wapi? Wewe ndio kocha, yani wale wakajifunze wapi, wakacheze wapi? Wape dakika 20 20, mechi umeshapata karibu goli 3. Dakika 80. Unaingiza angalau watoto wawili.
Sijui naelewa vizuri. Sasa kama kweli ina maana ile TMA hakuna kama wachezaji kama kina Minju hawapo. Mbona tumecheza nao mpaka dakika za mwisho? Wajili gani unashindwa kuwapa nafasi? Angalia ile mechi, wewe kocha unatulalamikia kwamba mechi wachezaji wako wapumzike, wako back to back, si ndio? Kwani unataka kuniambia benchi la ufundi hili wachezaji ina maana 10 na ngapi, 20 na ngapi sijui, ina maana hakuna kabisa kufanya rotation. Unajua sio tatizo, sio kikosi cha kwanza. Tatizo unafanya rotation, ina maana haipo hiyo. Wachezaji unawazoesha kucheza na wachezaji wenzao katika mechi, hata katika mazoezi. Ina maana unawazoesha kucheza kwenye nini? Kwenye mechi. Ina maana unapozoesha kucheza kwenye mechi, tafasiri yake ukija tena hata kama fulani hayupo, combination ya kila kitu kinaenda nani? Kinaenda na sawa. Leo umemweka Shwaboy, baada ya kuimba Shwaboy Shwaboy, umeenda kucheza ndani na dakika kadhaa tu. Mechi na Shwaboy na wale watoto wale nani, watoto wa kawaida TMA, umemweka benchi. Faridi ndo hatujui aliko kabisa. Sasa uongozi utoke, watu waambie kama wachezaji hao hawafai au wana ugomvi nao. Watu waambie Faridi tuna ugomvi, wana ugomvi na uongozi. Hafai. Sawa? Basi waache waende sehemu nyingine kapate riziki, kwa sababu unang'ang'ania alafu watumii ndo nini sasa?
Unaharibu.
Yaani alafu huku unapambana unatengeneza kituo cha kule nani wa Tanzania ili wawe na football, ili mpira uendelee. Hao waliokuwepo nao unashindwa kuwaendeleza, inakuwaje?
Yo, Mzee wa Kilinge umeamua kufunguka maneno mazito Mzee wa Kilinge.
Yaani mimi ninakuambia kwa sababu yani usiwe muuaji wewe mwenyewe alafu huku unatengeneza alafu huku unaua, ndo nini sasa? Leo ina maana sisi hatuna wachezaji ambao kujitegemea pale wa maana wa kusema kwamba sisi wazawa ndo hawa. Yaani Faridi Musa kweli kaisha kiwango namna hiyo? Unampata mchezaji gani wa ndani hapa kama Faridi Musa sasa hivi? Yaani unampata mchezaji gani? Hebu niambieni tu nyinyi wa Tanzania, unampata mchezaji gani kama Faridi Musa sasa hivi? Yaani unampata mchezaji yupi? Au unampata mchezaji yupi kama Babukaji? Babukaji umri hujaenda shehe, ukosa kucheza. Kwa mchezaji mzawa, ukosa kucheza. Sijui unaelewa vizuri. Sasa hawa unaona hawafai. Au wakigeni mliona wana nani ndio wanafaa, mbona watupi kitu cha maana?
Lakini kabla ya kuendelea Mzee wa Kilinge, unadhani kwamba ni tatizo ni nini? Tatizo ni uongozi au tatizo ni kocha mzee?